Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'du. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufiki ya kuweza kukutana hapa kwa mara nyingine tena, lakini pia safari hii ametukusanya tukiwa chini ya paa la jengo la madrasa, jambo ambalo ni neema na ni maendeleo. Kila tunavyopata miundombinu kama hii ya watoto kuweza kukaa na kusoma, ya kuweza kuendeleza mbele ilmu, basi wallahi ni neema kubwa sana. Kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii na nyingine, na ili tuzidishiwe lazima tushukuru. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mwenyezi Mungu asema, na hapa mkishukuru nitawazidishieni, na mkiacha kushukuru adhabu yangu ni kali. Kwa hiyo sasa tunatakiwa tushukuru ili tuzidishiwe neema baada ya neema. Na kwa neema kama hii, manake kila neema ina namna yake ya kuishukuru. Kwa kuwa kushukuru si kwa maneno peke yake. Hatua ya kwanza kushukuru ni kwa kusema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kushukuru. Lakini hasa mwendelezo wa kushukuru, ghaya, mwisho, lengo hasa ni kushukuru kwa kuitumia neema kwa ajili ya lile ambalo, yani kuitumia neema katika lile ambalo imeumbwa kwa ajili ya hilo. Mfano, umepewa macho, Mwenyezi Mungu amekupa macho mawili ili kwanza utazame ayati, dalili za uwepo wake. Kulindhuru madha fi samawati, tizameni nini viko katika mbingu. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab, katika umbo la mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana, kupishana usiku na mchana, kuna dalili kwa wenye akili. Hawa wenye akili dalili hii wataanza kuipata kwenye kuona. Wataona mbingu, wataona ardhi na maajabu ya vitu hivyo yalivyo, ili waweze kufanyaje? Kushukuru na kuzingatia uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jicho ukalitumia kwa mambo kama hayo, lakini pia jicho ukalitumia kutazama kile ambacho kitakuongoza kwenye kutekeleza ibada za Mwenyezi Mungu, kile ambacho kitakuongoza kwenye kutekeleza wajibu, kile ambacho kitakuongoza kwenye kuepuka haramu, pia ni katika kushukuru neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa na hata haya majengo pia tuliopewa neema hizi, namna ya kuzishukuru ni kuzitumia ipasavyo. Jengo kama hili limejengwa ni kwa ajili ya madrasa, watoto wasome hapa, wamjue Mola wao, watoto wamwelekee Mola wao, na sisi nasi wazee vile vile tupate mahali ambapo hapo pana utulivu wetu wa kusema kwamba hiki ni kituo chetu cha kutolea elimu na mafunzo kwa watoto wetu, ni kituo chetu cha malezi. Basi tukatumia kwa sura hiyo, ikawa watoto wanapatikana madrasa wanasoma, ikawa tunashirikiana kuona ni kitu gani kinahitajika kwa ajili ya masomo ya watoto wetu.
Kwa ajili ya watoto wetu wapate ilmu. Kwa tukafanya hivyo, ndio itakuwa tumezidi kushukuru na ziada tutaipata kwa kushukuru kama huko, ziada tutaipata kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada ya kwanza kabisa ni utengamavu wa tabia za watoto wetu. Tutapata watoto walio bora, tutapata kizazi kilicho bora. Hakuna kitu bora ndugu zangu kama malezi ya dini katika jamii yetu hii. Lau kama watu wote wanalelewa katika malezi ya dini, wanatiwa hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mambo yote angekuwa mepesi na mambo yote angelikuwa ni mazuri na hata neema zingelimiminika kweli kweli. Walau istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa, kwamba lau wangelikaa katika msimamo juu ya njia iliyo sawasawa, juu ya njia ya haki, njia ya uongofu, njia ya dini, wakanyooka wakakaa sawa sawa katika njia hiyo, Mwenyezi Mungu sasa tungeliwanyesheleza mvua zilizo nyingi kabisa. Kwa hata ukame unapopatikana katika maeneo wakati mwingine pia ni kwa maasi. Kwa ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa sana kama sisi kusimama katika twaa, na kusimama katika twaa hakuwezi kupatikana kama itakuwa hatuijui hiyo twaa, kama itakuwa hatujui kinyume cha twaa ni nini. Lazima ujue kwamba nikifanya hili na muasi Mungu, nikifanya hili na muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili siruhusi kuliwacha, hili siruhusi kulifanya. Alafu ukishajua hivyo, baadaye tena uingie kwenye utendaji. Ndugu zangu, vitu viwili ni tofauti, kujua na kutenda. Ilmu na amali ni vitu viwili tofauti, lakini vitu viwili hivi ili ukamilifu upatikane, ili makusudiwa yapatikane, lazima viende pamoja. Ilmu ni kwa ajili ya amali. Kama sio amali, kusingelikuwa na haja ya ilmu. Nikisema amal, maanake kile unachokijua kukitumia. Umesoma, umeambiwa kwamba zinaa ni haramu, kutumia ni kuacha zinaa. Umesoma, umeambiwa kwamba wizi ni haramu, kutumia ni kuacha kuiba. Umesoma, umeambiwa kwamba Waislamu ni kitu kimoja, ni ndugu, watakiwa wapendane. Kutumia ni kuishi kwa mapenzi na kila Muislamu mwenzio. Na wahaluma jarra, kila kile ambacho unakisoma ili ukifanyie kazi. Lau kama si kazi, si amali, kusingelikuwa na haja ya ilmu. Na hii si kwa ilmu ya akhera tu, ni ilmu zote. Hivi lau kama si nini, si haja ya kutibiwa watu kutokana na maradhi mbalimbali, kungelikuwa na haja watu kwenda kusomea udaktari? Kusingekuwa na haja ya watu kusomea udaktari, watu wangekaa tu, wanasumbuka nini? Lau kama si kwamba watu wanahitaji wanafunzi wasomeshwe katika mashule, kungekuwa na haja ya watu kwenda kusomea ualimu? Lau kama si majenzi haya, watu watakiwa wajenge majumba yakaliwe, kungelikuwa na haja ya watu kujenga majumba? Na ni hivyo hivyo, lau kama si kwamba huko kujenga majumba na nini watu wanajifunza ili wapate kazi za kufanya, ili wapate riziki, watu wasingejifunza. Ingelikuwa wewe huna haja ya kupata riziki, unasumbuka nini kwenda kutafuta mafunzo na kutoa gharama mbalimbali na nini ukafundishwe? Singekuwa na haja ya kufanya hivyo. Lakini mtu anakwenda kusoma ili kama anasomea ualimu, kwanza aje afundishe, afanyie amali kile alichokisomea, lakini apate manufaa ya kufundisha ambayo ni kupata kile kimshahara atakachopewa. Kama itakuwa mtu amesomea udaktari, kwanza lengo la kwanza ni kuwatibia watu, afanye kazi ile ya kutibu, lakini asingejifunza kama si kazi hiyo. Na kujifunza kwake ni kwa ajili ya nini? Atibie watu apate chochote. Ndio sana inavyokuwa katika maisha yetu. Si wengi wanaosoma ili ajue tu, hapana. Kwa sasa na hii ilmu ya akhira pia ni hivyo hivyo. Unajifunza ujue halali na haramu, unajifunza ujue wajibu gani ni wajibu usiliache ulitende, lakini pia unajifunza ujue namna gani huo wajibu unatekelezwa.
Unajifunza ujue huko kuepuka hiyo haramu pia unaepuka kwa kiasi gani na kwa njia gani. Halafu sasa ukishajua sasa uepuke haramu, utumie halali peke yake, utekeleze fardhi, utekeleze sunna na kadhalika. Halafu utekeleze fardhi ili iweje? Ili uyapate malipo yako mbele za Bwana wako, ili upate radhi za Bwana wako, ili ujiepushe na ghadhabu za Mola wako, ili ujiepushe na adhabu. Katika mambo ya ajabu sana ndugu zangu ni kuwa mtu amesoma dini lakini hana tofauti na asiyesoma dini. Hii ni ajabu sana, kwamba wewe umekaa madrasa, umekaa chini ukasomeshwa, ukajua linalotakiwa na lisilotakiwa, halafu sasa ukatenda yale yasiyotakiwa. Hii ni ajabu. Maanake ni kwamba wewe kusoma kwako kote umepoteza umri bure, umepoteza muda bure, umetumia nguvu zako bure. Kama wazazi wako walitumia gharama kukusomesha zimekwenda bure, kwa sababu umesoma lakini lengo la kusoma halipo. Na ni hivyo hivyo sasa, kibaya zaidi kwamba wewe ndiye mwalimu sasa unayesomesha dini, lakini ikawa mwalimu wewe kuna mambo mengi yasiyofaa unayofanya, yale ambayo wewe ndio ulitakiwa uwakataze watu wasifanye, yale ambayo ilikuwa watu wengine wakiyafanya wajifiche usiwaone, kwamba la, aibu, mwalimu akiniona nafanya hivi atanielewaje? Atanitoa thamani. Yatakiwa wewe ukiwa mwalimu wa madrasa, ukiwa imamu, ukiwa shekhe, ukiwa kiongozi wa dini, ujipambe na yale mambo uliyojifundisha unayoyajua, ujipambe na tabia nzuri kiasi kwamba hata watu wa maasi pia, wale wanaopenda maasi wakikutana na wewe waone aibu kudhihirisha maasi yao, kiasi kwamba watu wanaotaka kumwelekea Mola wao wakuige wewe, kama bwana, mimi ninataka nifike, mimi nataka nipate radhi za Mwenyezi Mungu, hizi mimi sitazipata, ila niishi kama anavyoishi huyu mwalimu anayesomesha wanangu, ila niishi kama anavyoishi huyu mwalimu aliyenisomesha, ila niishi kama anavyoishi huyu imamu anayetuswalisha, ila niishi kama anavyoishi huyu shekhe wa kata, kama anavyoishi huyu shekhe wa tarafa, kama anavyoishi huyu shekhe wa kijiji. Yatakiwa iwe hivyo. Sisi ni kioo, sisi viongozi wa dini, kioo cha jamii. Lakini mbona sasa sisi ndo tunakuwa kwanza kubomoa maadili? Unasikia kwamba mahali fulani bwana, kuna yule ustadhi yule, kuna binti ana ujauzito ni wa kwake. Unasikia kwamba bwana, kuna ndoa fulani imevunjika, mwalimu anamfuata mke wa mtu. Ni aibu kubwa sana. Wa inna ilaihi rajiun. Hakuna aibu kama hiyo. Ni aibu kwako mwalimu, ni aibu kwa waalimu wanaosomesha dini, ni aibu kwa wale waliokusomesha wewe. Manake sasa, je, lau atokea aliyekusomesha akaulizwa, huyu umemsomesha haya, unafikiri inakuwaje? Lakini ni aibu pia kwa Uislamu kwamba wale wasiokuwa Waislamu wanapoona sasa kwamba wale wenyewe wanaoijua dini, wale viongozi wenyewe wa dini ndo wanaofanya yale mabaya, sitaonekana sisi ni waongo tu Waislamu. Sasa atakuja thaminiwa mtu wa kawaida, Muislamu wa kawaida, ataheshimika Muislamu wa kawaida ikiwa Muislamu ambaye ni mjuzi, ni kiongozi, anaongoza watu, yeye mwenyewe anayafanya, ana tabia mbaya anazozifanya. Ndugu zangu, kama sio tabia nzuri, Mtume sallallahu alayhi wasallam hii dini asingeliifikisha hapa alipoifikisha. Dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isingelikubalika. Lakini kukubalika kwa dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni tabia, ndo kitu cha kwanza. Tukisoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla hata hajapewa utume alishaitwa Al-Amin, ndio jina lilokuwa wakimuita, muaminifu. Muaminifu ni sifa ya juu sana ya tabia nzuri. Huwezi kuwa muaminifu kama wewe ni mwizi, Huwezi kuwa mwaminifu kama wewe ni mdhulumaji. Huwezi kuwa mwaminifu kama wewe ni muongo. Huwezi kuwa mwaminifu kama wewe una khiana. Ikiwa wewe ukiwekwa tuna binti wa watu, tayari binti yule atakuwa msichana wako, au utatafuta njia za kumfanya awe msichana wako. Huwezi kuitwa mwaminifu. Huwezi kuitwa mwaminifu kama utakuwa unatazama tu wanawake watu kando. Akija mwanamke akipita mbele yako, basi unamsindikiza kwa macho. Wewe si al-amin, huwezi kuwa al-amin. Kwa katika sifa za juu sana za tabia nzuri ni mtu kuwa al-amin, na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hata hajapewa utume. Na baadhi ya watu waliokuwa wakipelekewa dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa hawajakutana naye, lakini wakawa wana taarifa za huko nyuma, wanajua huko nini. Maanake kuna wengine wamesoma vitabu vya Taurati na Injili, kuna wengine walikuwa hasa ni wako katika dini ya Nabii Musa, dini ya Nabii Isa. Lakini mtu akipelekewa dawa kama ilivyokwenda kwa Najashi kule, kama ilivyokwenda kwa Kaisar na wengine, ikifika kitu cha kwanza kabisa anauliza, ehe, huyu mtu yukoje? Tabia zake vipi? Ndio kitu cha kwanza anaulizwa. Lakini pia analingania kwenye nini? Jibu kubwa, alikuwa analingania kwenye makarimil akhlaqi, alikuwa analingania kwenye kuunga udugu. Sasa wewe ambaye ni ustadhi huna tabia nzuri, wewe unamuiga nani? Unamwakilisha nani katika kazi yako? Wewe hufai kuwa mwalimu. Kama tabia yako mbaya, hufai kuwa mwalimu. Yatakiwa uwe mkulima tu, ukalime, ufuate waalimu wakuongoze kwenye tabia nzuri. Lakini kama wewe ndiye mwenyewe mwalimu, yatakiwa wale wanaolima kule wakipeana kazi za kulima waje kwako wewe wakuulize, bwana vipi hapa sijadhulumu hapa, nimetafuta vibarua wamenilimia, nimewapa hela kwa utaratibu 1 2 3, nitakuwa sijawadhulumu? Jirani yangu mpaka wake uko hivi, nitakuwa sijamdhulumu? Ufuatwe wewe uulizwe. Itakiwa watu huko wakigombana na wake zao waje kwako. Ikitokea watu huko wakishutumiana, kama mtu anamshutumu mwenzake kuwa huyu bwana anamfuatafuata mke wangu, basi waje kwako, washtaki kwako, uwaite, uwakalishe. Kwa jamani, ehe, kwani imekwendaje? Ni vipi? Ah, basi sio vizuri, tabia hii sio nzuri, nendeni hivi na hivi. Sasa kama wewe mwenyewe ndio unafuata wake za watu, kama wewe mwenyewe washutumiwa na mabinti za watu, waonekana nao umesimama nao vichochoroni, atakayefuatwa ni nani sasa? Kwa hiyo wewe hufai kuwa mwalimu, wala hufai kuwa imamu, wala hufai kuwa hata shekhe wa nyumba yako, sababu wewe mwenyewe unahitaji kuongozwa, unahitaji kuwekwa chini, upewe nasaha. Sasa utampa nani nasaha? Kwa ndugu zangu, tujitahidini sana katika kufuata dini yetu. Kwanza tujitahidi kujifunza, tusomeni na tusomesheni. Na lengo la kusoma na kusomesha ni kufuata yale unayoyasoma na vile vile yale unayoyasomesha. Kabla hujamsomesha mwenzako, wewe mwenyewe uwe umeshajipamba nayo, kwa sababu unamsomesha yeye ili ajipambe na hayo unayomsomesha. Sasa unamsomesha ajipambe na unayomsomesha, wewe mwenyewe hujajipamba nayo. Anatakiwa kwanza uache kusomesha, tutafute mwingine ajisomeshe. Wewe kwanza ukae kwanza ujitengeneze tabia kwanza. Zikishakaa sawa sasa ndio sasa uingie na wewe kwenye kusomesha. Wallahi, lau kama tunakwenda hivyo sisi, kwanza wasomeshaji wenyewe, halafu na wanaosomeshwa nao wakapokea, wakaiga hizo tabia, hakuna watu wazuri kama Waislamu ingekuwa katika hii dunia. Ingelikuwa hakuna kitu kizuri kama kuishi katika jamii ya Waislamu. Ingelikuwa hakuna kitu chenye nguvu duniani kama Uislamu. Ingelikuwa hakuna kitu kinachotamaniwa hata na wasiokuwa Waislamu kama Uislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda anatakiwa kutendwa na kuyawacha anatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.